Na wakazi wa kaunti ndogo ya Turbo hawatalazimika tena kusafiri mwendo mrefu hadi Eldoret ili kupata huduma muhimu. Hii ni baada ya kukamilishwa kwa afisi ambayo itatoa huduma zote za serikali katika eneo la Jua Kali. Akipokea rasmi ufunguo kutoka kwa mwanakandarasi ambaye alijenga afisi hizo, waziri wa huduma za umma katika kaunti ya Uasin Gishu, Elijah Kosgei, alisema wakazi wamekuwa wakitumia zaidi ya shilingi 400 kupata huduma muhimu mjini Eldoret. Kosgei alisema kaunti ya Uasin Gishu imetuma maafisa wa idara zote ambazo zitahakikisha kwamba wakazi wanapata huduma bila kusafiri umbali huo.
As Public Works, we are so much delighted handing over this project, having completed all the scope of works in record time. The building is a modern building that has catered for all special groups of people. The disability group has been catered well by the display of ramps to ascend to the higher floors. The toilets have been catered for special groups. We have the smoke detectors in the building. We have very fine office spaces that have been created.
On average, from wherever people are, they normally spend 400 to come to Eldoret, to and fro. But now, as services are brought to them closer, they'll spend on average around 150 shillings. So in terms of transportation, it is reducing by the day. So even other offices that we are doing are the ward offices. So some of the services they can get from the ward office and others they can get from the sub-county offices. So in terms of transportation, the amount is reducing by the day.
Na wakulima wa maziwa ambao ni